Kavaa pensi yake, kako vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Sauli, calm down, calm down daddy. I'm going to win. Leo nakwenda kushinda. Huyu adui yetu wa miaka mingi leo anakwenda kuanguka chini katika jina la Yesu Kristo. Oh, ukiwa mtii, maadui zako watajipanga wengi, watatengeneza kamati ya kupambana na wewe. Ngoja nikwambie, shetani anaweza akatengeneza kamati. Unajua Bwana angekuwa anatuonyesha kwenye ulimwengu wa roho mambo mengine ni ajabu sana. Kuna watu wanakaa kamati kwa ajili yako. Kuna mwenyekiti wa kamati kwa ajili yako. Kuna mweka hazina wa kamati kwa ajili yako. Kuna katibu wa kamati kwa ajili yako. Kuna viongozi wa kamati kwa ajili yako. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishakuwa komando, watu akija mtu mmoja mmoja anapigwa, lazima utafute kuunganisha nguvu. Kwa hiyo unajikuta mara nyingi sana maadui zako, hata kama walikuwa maadui, unasikia hiyo? Yaani kama ulikuwa una mtu anakuchukia, afu yule mtu anayekuchukia kuna mtu anachukiana naye, yaani kuna mtu anachukiana naye huko, yaani kwa ajili yako wako radhi wayamalize. Walikuwa wamegombana kwa sababu ugomvi mkubwa, wako radhi wayamalize maugomvi yao ili waungane wapambane na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaunganisha nguvu ili ya kwamba wapambane na wewe. Oh, ashukuriwe Mungu wetu mwenye uweza wa ajabu. Oh, atupae kushinda katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kushinda katika jina la Yesu. Sisi ni washindi. Shangilia Yesu tena. Akamwambia Sauli, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu ataniokoa na Mfilisti huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaambia Mungu aliyenitoa leba pale kidogo nifie pale leba, ndio atakayeshughulika na huyu mwanamume wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyemponya huyu mwanangu ndiye atakayeshughulika na swala la uchumi kwenye familia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutunza shuhuda na kujikumbusha matendo makuu aliyoyatenda Mungu kwenye maisha yako yatakufanya kushinda. Haleluya. Pointi nyingine, hata kuna pointi natamani niifikie sana. Pointi nyingine ambayo itakusaidia kushinda ni sadaka zako au utoaji wako kwenye maisha yako ya kila siku. Hapa naomba unisikilize sana hapa, mtu wa Mungu. Hapa pamewakwamisha wengi sana hapa. Aha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Eneo la utoaji limewazuia mabinti wengi sana, limewazuia vijana wengi sana, limewazuia baba, limewazuia mama, limewazuia hata wachungaji na wake zao wasiweze kushinda, kupata maisha ya ushindi kwenye maisha yao. That is very, very, very dangerous. Kitu ambacho ni hatari sana. Ngoja nikwambie kitu. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Nisikilize vizuri mwanangu. Natamani uishi maisha ya ushindi. Sikiliza. Kwanza, unapotoa sadaka yoyote. Haleluya. Jambo la kwanza litakalokusaidia sadaka zako zikusababishie uwe na maisha ya ushindi. Jambo la kwanza kwenye utoaji, lazima ufahamu unapotoa sadaka yako unatoa kwa Mungu. Si kama naeleweka. Nirudie tena. Lazima unapotoa sadaka, ili sadaka yako isababishe ushindi kwenye maisha yako, lazima ufahamu ya kwamba Unapotoa sadaka unatoa kwa Mungu. Haleluya. Watu wengi wamekwama katika eneo la utoaji, yaani sadaka hazijaleta matokeo chanya kwenye maisha yao, ni kwa sababu walipokuwa wanatoa sadaka hawakujua wala hawakuamini kama wanatoa kwa Mungu, ila waliona kama wanatoa kwa mtu. Matokeo yake zile sadaka waliishia kutoa kwa mtu ambaye hana uwezo wa kuwabariki. Hey. Ukitoa sadaka, kama unatoa sadaka unampa mchungaji, maana yake unategemea baraka zako akubariki mchungaji kama mchungaji. Sio mchungaji akubariki kama akiziomba baraka kutoka kwa Mungu, ila maana yake utakuwa umetoa, unahitaji mchungaji ndio akubariki, na mchungaji hana uwezo wa kubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo yake utakuwa umepoteza ile sadaka yako. Na mtu anayeamini kwamba sadaka anatoa kwa mchungaji, anaweza akatoa kwa unyimivu, anaweza akatoa kidogo. Mtu anayeamini kwamba akitoa sadaka anamnufaisha yule muhitaji, kwamba hivi mwanamke huyu mjane huyu nikimpa unga wangu atashiba tu, anahisi anampa mjane, anahisi anampa muhitaji, ndio anahisi hivyo. Kama anahisi anampa muhitaji, hawezi kuziona baraka za Mungu. Lakini kama anaona anampa Mungu badala ya yule muhitaji, ataziona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome maandiko haya. Soma Mithali. Mithali 11 mstari wa 25. Tuanzie hapo kwanza. Mithali 11:25.
Biblia inasema Mithali 11 mstari wa 25, nafsi ya mtu mkarimu
Itawandishwa.
itawambishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe.
Sikia. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Kuwanda maana yake ni kunenepa. Kufanya nini? Kuongezeka ndio maana ya kuwanda. Sasa nafsi ya mtu mkarimu, mtu mkarimu ni mtu mtoaji. Anyweshaye atafanya nini? Atanyweshwa. Ukiwa na moyo wa utoaji lazima, yani, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Ukitaka kutajirika, ukitaka kustawi, ukitaka yaani hapo sizungumzii kwenda mbinguni, hapo sizungumzii kwenda mbinguni hapo. Unahitaji wallet zako ziwe zina pesa kila wakati. Unafungua wallet ni 10,000. Haupungukiwi. Nyumbani kwako hauna njaa. Lazima uwe na moyo wa utoaji. Kuna namna natamani kuelezea, alafu nafika mahali nashindwa kuelezea kwa namna ambayo natamani uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiwa na moyo wa choyo, kuna mtu akiona shilingi 1000, yani ule moyo wa kusema shilingi 1000 naweza nikaitoa. Yani ni mtu ambaye anapenda kukumbatia vya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama ana shilingi 2000, akisikia mchango unasikia moyo wake unakasirika. Unasikia anaumia. Yaani akisikia kuna mtu anamuomba hela anampigia, anasikia anachukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu asipokusaidia ukafunguka kwenye eneo la utoaji, kwenye eneo la utoaji, kuishi maisha ya kustawi hapa duniani, kustawi itakuwa ni kitendawili kikubwa sana, kikubwa. Mtu asiye mtoaji mara zote huwa ni mhitaji, kila siku ni mhitaji, yaani yeye huwaga hanaga kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Luka 6 mstari wa 38. Yaani kuna namna natamani uelewe. Luka 6:38. Luka 6:38.
Biblia inasema 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Rudia tena, alafu weka mkato.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Endelea.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Endelea. Hebu rudia tena.
Kwa kuwa kipimo kile yote.
Rudia 38, rudia 38. Nitakwambia nani.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa. Naomba mwamshe aliyelala asikie hii pointi. Kipimo cha kujaa, kushindiliwa. Haleluya. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa, kikishajaa kinashindiliwa, kinasukwasukwa mpaka kumwagika. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Wapeni watu vitu. Kuna watu, unaposema kuwapa watu vitu ni kutoa sadaka. Unapotoa sadaka unatoa, maana unatoa, unawapa watu vitu. Kuwapa watu mahitaji, kumpa mhitaji hela mahitaji yake. Wapeni watu na nyinyi mtapewa. Kipimo cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa mpaka kumwagika. Hii siri, ngoja nikwambie, wazungu, siri kubwa wazungu, kwa nini wamebarikiwa? Siri ni hii hapa. Wazungu walishakujaga siku moja mwaka fulani, kwani mwaka juzi, mwaka gani? Nakumbuka ule mwaka Tukaenda kwenye mkutano kule, ilikuwa ni Zakia. Nakumbuka? Wale wazungu wametoka nchi gani? Si wapi? Si USA, si wapi? Wakina Kolenda. Wamefika pale wale kina Kolenda. Leo iliniuma sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo iliniuma sana. Mimi katika vitu ambavyo navichukia na pambana navyo usiku na mchana ni umaskini. Wewe unaupenda? Unapenda umaskini? Kuna vitu, ni kitu ambacho ninakichukia na sikichukii tu, nina jitihada za kupambana na huo nini? Na jitihada zangu si zingine zaidi ya jitihada za kutumia nini? Nini? Neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Walifika kaandaa mkutano, wakasema hamna kukusanya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikataa sadaka zetu, maana yake walisema hivi, hamruhusiwi kubarikiwa, baraka zetu zote ni za nini? Za kwetu. Iliniuma. Iliniuma. Roho iliniuma. Maana yake kwa tafsiri nyingine walituambia muendelee kuwa maskini hivyo kweli mzidi kuwa weusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa una hela weusi unaongezeka. Ya, unakuwa mweusi zaidi. Lakini ukiwa mweusi alafu pochi imejaa, watu wanakuambia yani ana rangi ya maji ya kunde. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkaka mmoja hivi sio mweusi sana, sio mweupe sana, yani soft soft fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Pesa ipo. Lakini ukiwa una rangi rangi kidogo kama mdogo wangu Edward hapo, unaambia yule mkaka mweusi yule pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Hela hamna. Haleluya. Ukiwa huna hela hata ukioga unahisi kama Hujaoga vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi hiyo lotion nimenunua, lotion kama inadunda, hamna, haijadunda. Hiyo lotion za siku hizi fake, sio fake. Hela hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hela ukiwa hauna lotion yenyewe hata kama ni original inadunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hela ukiwa huna umejibanabana mtoto kwa shilingi 30,000, umejibanabana umekavaa. Yaani unaona kabisa nguo haijakaa kabisa yani. Hii nguo mbona haijakaa? Nini? Hela hamna. Hela ni upako, hela ni upako. Hey, haleluya. Hela ni mafuta. Haleluya. Tunapaswa kuwa nazo hela. Mimi sina, nazitaka, nazihitaji usiku na mchana, hela nazitaka vizuri mno. Pesa ni heshima. Asiyekuwa na pesa huruhusiwi kutoa wazo lolote. Nasema uongo? Kwenye una hekima sawa, hekima ya kimungu unayo, lakini hela huna. Unapiga simu sasa, jamani, unafungua na group, ni group la familia. Wewe ndio umeliunda. Anastasia created a group. Adi Edward si nani? Unasikia mtu ame left. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalia ma group ovyo ovyo, huyu ana left. Kwa nini? Wanajua hauna cha kuambia, huna pesa. Haleluya. Haleluya. Tukitaka kuwa na heshima lazima tukubali kuwa watoaji katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa mchoyo utaendelea kuwa masikini, utaendelea kuwa chini kila siku. Mdogo wako tu mdogo akiunda group, unasikia hi, we are together, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Nilicheka siku moja kwenye mtandao, nilicheka siku hiyo. Mtu mmoja akasema, yaani kwenye familia ukiwa una hela, ukinyosha mkono na kushusha, unajua unataka kufanya fujo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hawakupi nafasi, ukimpa nafasi anaharibu kikao huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ni hii hapa. Kufanya nini? Kufanya nini? Wale wazungu walifanya mkutano, walikuja na vyombo, walipa Waafrika, wakija kuimba praise wanawalipa hela, praise ship wote. Praise nini? Praise ship wote. Praise and worship team wote wanapewa hela, wanakwaya wanalipwa, mashemasi wa kukamata mapepo wanalipwa, wachungaji wakaenda na wachungaji wanataka na wenyewe walipwe. Mimi ni organizer analipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakaokolewa, watu wakaponywa magonjwa yao, wakarudi zao Ulaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hao wanaishi maisha standard, standard yasiyo ya kawaida. Mimi waga naangaliaga tu zile movie zile nachangaa, nasema naomba nikalale kwanza. Mama, mama, mbona hupendi kuangalia movie? Sema naomba nilale. Unajua kuna vitu vinaumiza. Hivi huyu ni hivi anaishije kwenye nyumba nzuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nyumba mpaka unasikia roho inauma. Ukiangalia unapoishi sasa wewe maskini yangu, au sio kwako umepanga. Haleluya. Wana utajiri usio wa kawaida. Wanaishi maisha, angalia katoto kazungu, kapo maisha yake standard. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naangalia maisha yao, nikasema jamani, kwenda nyumba ya wazungu ukiingia kuna sehemu kuna mashine ya kufulia, kuna mashine ya kuoshea vyombo, yani kwa vyombo vinakaa. Nilikuwa naangalia siku moja wanaweka vyombo wanaviseti tu pale. Kwenye vinakaa pembeni. Mama Manase niamka Jumamosi. Wengine siku ya kutoka uti, kwangu siku ya kufua. Mama anaanza kufua kuanzia asubuhi. Mama mpaka saa 12 niko nafua. Na wala sitakati vizuri kwa sababu hata ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nyingi. Lakini mwenzangu anachukua Mashine inaosha vyombo, inafua, inafanya nini? Kuna kitu kinatembea, analiseti na deki nyumba. Yaani anaingia kulala ameseti dekio. Oh, haleluya, haleluya. Inawezekana kwetu katika jina la Yesu. Kama tukikubali kutii, tutakula mema ya nchi. Amka kwenye usingizi wako, amua leo kumwandama Bwana. Acha roho ya uchoyo. Aliyesema tutabarikiwa, lazima tubarikiwe katika jina la Yesu. Chukia umaskini katika jina la Yesu. Kataa umaskini katika jina la Yesu. Tuwe wabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kutoa. Kutoa. Ukiwa na 2000 hata sadaka, yani mtu akija kanisani anakuja bila sadaka. Binti yangu utajirishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anakuja kanisani bila sadaka, lakini ameweka kifurushi kwenye simu yake. Amenunua kiatu kipya, kaenda kusuka. Lakini Jumapili unamwona hana sadaka. Wakati wengine wanapambana kujitajirisha, anasema ni bora nisiweke vocha, lakini siku ya Jumapili niende kanisani nikatoe sadaka ambayo itaninua. Jamani, tutafua kwa mikono mpaka lini? Amalizie, kila tutafua kwa mikono mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutatembea kwa miguu mpaka lini? Yale magari yote ni kwa ajili yetu. Hatujazijua kanuni za Mungu. Kanuni za Mungu ni hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye Malaki 3, anasema nisikilize, kila mtu amwamshe mwenzie. Anasema Malaki 3 mstari wa 10. Anasema toweni zaka kamili. Hebu soma baba, soma. Malaki 3 mstari wa 10, soma. Soma. Kila mtu asome kwa sauti kabisa. Tunataka watu wabarikiwe, tujaze magari pale mpaka tukose mahali pa kuweka. Inawezekana.
Biblia inasema Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Inawezekana. Hebu rudi hapo, mnijaribu. Mnijaribu. Mnijaribu kwa njia hiyo.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Endelea. Endelea.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi.
Atamkemea nani?
Alaye
Atamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao.
mazao ya ardhi, wala mzabibu wenu hautapukutishwa matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Nasikia? Tuongee hapo kwenye zaka. Zaka ni swala la utii. Biblia inasema toeni zaka kamili. Zaka ni 10% ya faida. Kama kuna mtu alikuwa haelewi. Yaani ulikuwa na shilingi 60,000 ukafanya biashara ukapata faida shilingi 10,000, si ndio? Maana yake ulipata jumla shilingi 70,000. Mtaji wako 60,000 na faida shilingi ngapi? 10,000. Katika ile faida unatoa 10%. Asilimia ngapi? Maana yake unachukua shilingi 1,000 inakuwa nini? Zaka. Zile 90% unakula wewe. Lakini ukiuliza hapa, wengi tulio wengi tunakula ile pesa ya zaka. Hebu nenda juu kidogo, anasemaje? Pale anasema mmelaaniwa, ni wapi hapo? Anasema mmelaaniwa. Pale mmekimbia. Mstari wa 8.
Nasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mstari wa 9 soma.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi.
Ishia hapo. Mtu anayekula zaka, Biblia inasema amelaaniwa. Ukiwa umelaaniwa, hata uombe masaa 24, hata uombe masaa 30, hata uombe masaa 48, hata uombe miezi 3, hata uombe miezi 6 umefunga, hata ufunge siku 40, Biblia inakuita umelaaniwa. Sasa kwa nini viongozi tunaofundisha imani tunalaumiwa kwamba imani hii watu hawaoni matokeo, eti kwa sababu tu anaimba kwaya, eti kwa sababu tu anafunga sana, anahisi kwa kufunga kwake hakuna mahali Biblia imesema kwa kufunga kwako nitafungua madirisha ya mbinguni. No, thank you. Amesema nijaribuni kwa kutoa zaka, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Unataka mume mzuri, mume ambaye hayupo kwenye laana. Unajua kuna kuolewa, alafu kuna kuolewa na mtu asiye sahihi. Lakini ukitaka kuolewa na mtu sahihi, ni lazima uhakikishe laana haipo kwako. Maana yake una uwezo wa kutoa zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaolewa sawa, lakini yule mwanaume asisababishe furaha kwenye maisha yako, sababu umelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na biashara, lakini ile biashara ikawa mwiba kwa sababu umelaaniwa. Unaweza ukazaa sawa, ukawa na watoto, lakini wale watoto wakawa mwiba kwako kwa sababu umelaaniwa. Unaweza ukafanya biashara usione faida kwa sababu umefanya nini? Umelaaniwa. Usikonde bure kwa kufunga, halafu kuna mambo ambayo huyafanyi. Funga, kufunga ni vizuri, lakini mambo yanayopaswa kuyafanya yafanye. Unachukua pesa unakula yote hadi 10%. Mwingine anapata hela, baada ya kutoa 10% anapata 100,000, anatoa shilingi 2,000. Maskini ya Mungu, namhurumia kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilie Bwana tena. Tunataka ubarikiwe. Ukisikia kuna sehemu ya kutoa sadaka, usiwe mnyimivu, jua kuzitoa. Yako majira, kuna majira ya kupanda, alafu kuna majira ya kuvuna. Majira ya kuvuna yakifika, kila mtu ataona huko unavuna na hakuna wezaye kuzuia. Oh, mtu aliyepanda vingi kwa Bwana, yanakuja majira ya kuvuna kwake. Ulitoa sadaka zako nyingi kwa wahitaji, ulimpa mama yule unga akala, ukampa ugali akala, ukachukua nguo yako nzuri ukamvalisha yule asiyekuwa na nguo. Kuna watu wana manguo wamejaza makabati hapo, wapo makabati yamejaa nguo, lakini anamwona mtu anatembea na nguo, hawezi kumpa nguo yake, hawezi, hawezi. Choyo, choyo. Utabaki na nguo hizo hizo miaka nenda rudi hizo hizo, hautabadilisha zingine, hizo hizo. Ukitaka Bwana kubadilishie mabegi na mabegi, wewe manguo unatoa tu, toa tu manguo, safisha kabati, Bwana analeta mengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu anataka kumpa mtu chakula chake, kumpa chakula chake, ukiingia hodi ametenga ugali, atavimba huyo, atanuna vibaya mno. Mchoyo, mchoyo, mchoyo. Nafsi ya mtu mchoyo ni masikini wa kutupa. Nafsi ya mtu mkarimu amejazwa. Haleluya. Nataka niongee pointi ya mwisho, namalizie. Ukitaka kuishi maisha ya ushindi, hakikisha, nataka niongee hapa kwa msisitizo sana, ni ya mwisho tunamalizia kwa msisitizo usio wa kawaida. Ori hapo usaka enderesha muziki. Bwana, naomba uongee na watu wako kupitia pointi. Pointi ya mwisho ni ushindi dhidi ya zinaa. Ukitaka maisha ya ushindi, ni lazima ushinde dhidi ya zinaa.
Hiyo lugha inaweza kuwa ngumu sana. Ni ushindi dhidi ya dhambi ya uzinzi